One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online kwa Mike Mdiju kama Diju unazidi kufanya makeke. Na hapa niko na Follow BUGATTI, Kapol Matete pamoja na bodyguard wake. Nyuma ya kamera director Sake. Kama huja subscribe, follow subscribe kule na comment channel yetu One Day Yes TV, utakuwa umetisha zaidi. Blaza, mambo vipi?
Sana.
Kama kaa.
Umo umo yani.
Mwingine anasemaje?
Madauni hapo nipo fresh.
Mbona umepoa kaka?
Ah, mimi sija kupoa toka nizaliwe.
Yes, mambo vipi kaka?
Shwari kaka.
Kama kaa.
Fresh.
Mwingine anasemaje?
Mshukuru Mungu.
Sasa unatisha kaka.
Kawaida.
Unyama.
Yeah.
Huo ndo mtindo mpya huo.
Ya mtindo mtoto ameshanizoea sana, kwa nitakiwa nibadilishe mazingira.
Yes, ni vizuri, idea nzuri.
Yeah.
Labda tuende upande wa Follow BUGATTI. Brother, leo ni kama surprise kukuona hapa kwenye sherehe, maana ilikuwa siku nyingi ulikuwa hauonekani. Hivi tungetaka kujua ulikuwa maeneo gani?
Mimi nilikuwa nipo town Kigoma hapo.
Yeah.
Kwa nilikuja kwa sababu ya swala mapokezi, ile mtu anataka kurudia. One day kanipigia simu.
Yes.
Akaniambia no, usitoke maana mzazi anatakiwa kujifungua muda sio mrefu, kwa subiria ufanye sherehe ndio unachomoka.
Yeah.
Wanaagizia hela nauli nini vitu kama hivyo. Nilikuwa nasikilizia baada ya sherehe kuja nitakiwa nije nifanye ile ni shoot video. Si unajua kirekodi ngoma natakiwa nifanye na video.
Yeah.
Ndio maana mnaniona hapa.
Macho akuona hapa kama Zare sasa.
Ya, yani ni halali yani. Yeah.
Yes, labda kazi yako inaendeleaje, kazi ya music?
Mziki uko poa kwa sababu tunapambana nao na mpaka watu tulifikia ni kusema alhamdulillah, kwa sababu ingawaje sifanyi kazi sasa hivi bado kuna marekebisho yapo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu muda tunazungumzia ndio kitu tunajivunia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Labda kwa sasa una ngoma gani ambayo umeshaiachia iko out mpaka sasa hivi?
Kwa hiyo inaonekana wago wananifuatiliaje wewe?
I know, tunataka tujue na kuna watu mpaka sasa hivi hawajajua follow nini, yani watamani kujua.
Ah, ila mtangazaji unatakiwa unanifuatilia, mimi ni msanii. Natakiwa najua kitu gani nakifanya ili ujue utakuja kunioji kitu gani.
Yeah, mimi najua, mimi naelewa kuna watu hawajui sasa.
Ya fresh. Nataka niwajuze watu mimi sasa hivi kuna audio inaitwa Mama Yoyo, inaitwa Yoyo.
Yeah.
Ipo YouTube sasa hivi, ina siku 12 au na 3 kama sijakosea.
Yeah.
Ipo YouTube kwa video ndo soon itakuja. Bado nipo kwenye maandalizi ya video.
Yes.
Muda sio mrefu nitaachia. Watakuwa makini pia, nitakuja kuachia kazi inaitwa The Old.
Yeah.
Kwa wanipe macho tu, bado nawaandalia vitu vikubwa.
Yes, na tulikuwa na maswali sana na kujiuliza kuwa Mama Yoyo na ngoma zako zingine utofauti uko wapi mpaka sasa kwenye mitandao ya kijamii?
Utofauti upo melodies iliyoko na uandikaji upo, maana unajua kila kukicha mtu anakuwa na uandikaji tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa single ilikuwepo hivi, Ensure ilikuwa hivi, Etenja, Bakonge, Bewelwa na sasa hivi Mayoyo.
Yes.
Yaani kila ngoma inakuwa na kipindi chake na muda wake wa kufanyia melody tofauti tofauti.
Yes. Yeah.
Kwa tofauti ni melody tu basi.
Na tukienda kwenye utembeaji wa video ama kusubscribe, yani watu ambao wame view na watu ambao wamesubscribe na ngoma zako ambazo zilizopita, wapi ambao imetembea vizuri?
Kila ngoma yangu inatembea vizuri.
Yeah.
Lakini katika ma audio, Mama Yoyo ni audio ya kwanza kwenye YouTube yangu inafanya vizuri.
Yes. Mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri.
Yeah, mpaka sasa hivi inafanya vizuri, yeah.
Yes, labda hapo tutegemee hiyo The World itakuja kutoa hiyo nafasi au vipi?
Inawezekana unajua kila uandikaji, kila kitu kinakuwa na uandikaji wake.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi nilivyoandika The Old na Mayoyo iko tofauti.
Yes.
Kwa audio ya The Old itakuwa ni kubwa kushinda Mayoyo.
Yeah.
Kwa sababu kila audio au kila kazi inakuwa na kipindi chake.
Yes.
Kwa kipindi cha Mayoyo kitakuwa kimepita na ndio kipindi cha The Old.
Yeah.
Yeah.
Labda kuna siku moja tuliwahi kutembelea na kama bahati mbaya tukufanikiwa kukuta, lakini tukamkuta bodyguard wako akiwa kwenye maandalizi ya ghetto, maandalizi ya nyumba, alikuwa akiandaa, sijui unatuandalia kitu gani kufuatana na nyumba yako ile.
Ya nyumba walikuwa wanaifanyia usafi, walikuwa wanaifanyia pale vitu vingi vingi.
Yeah.
Kwa sababu mna sio mrefu nitafanya tukio na mtaona, mimi nitawaalika mje muone.
Yeah.
Kwa sababu nafanya vitu kufuatana na muda.
Yes. Yeah.
Yeah.
Tutegemee unakaribia kumrudisha mke wako vipi?
Sijui kwa sababu mimi siyapendi mapenzi.
Yeah, kwa nini sasa kaka?
Sipendi mwanamke na sipendi mapenzi. Kwa mtanielewa kitu gani namaanisha.
Hautaki mapenzi.
Yaani sipendi mwanamke wala sipendi mapenzi.
Yes.
Yeah, mimi nipo kwa ajili ya kazi, tunafanya kazi tu basi.
Yaani unaanza kwanza na kazi.
Yeah, yani sipendi mwanamke, sipendi mapenzi.
Yes.
Ila napenda kazi pamoja na watoto.
Yeah.
Eh.
Unapenda kazi pamoja na watoto.
Na watoto. Yeah.
Alafu upendi mapenzi. Hiyo inakaaje kaka?
Sipendi mapenzi. Ha, yani namaanisha mimi nikipata mwanamke nitazaa naye ila siwezi nikamuoa.
Yeah. Hauwezi ukamwoa, hauwezi ukaishi naye.
Kwa sababu sipendi kuishi na mwanamke.
Yes.
Isitoshe mimi siwezi nikapenda mwanamke ambao kama demu wangu.
Yeah. Yes. Yeah.
Ila naweza nikapenda watoto wangu.
Yes.
Hata akiwa wa kike nitampenda.
Yeah.
Lakini mwanamke kama mpenzi wangu siwezi nikampenda.
Hauwezi ukampenda.
Yani mimi mapenzi na mwanamke siwataki. Ila napenda mke na napenda watoto na kazi ya.
Unataka watoto na kazi. Yes, yani unachukua mwanamke unamtia mimba anakuzalia afu tena anarudi, au sio bwana?
Yeah, ndio jukumu langu sasa hivi kwenye ulimwengu.
Yes, labda tuende kwenye situation ambayo tulioiandaa na ambayo ipo sasa hivi. Unajisikiaje kwa mapokezi ya One Day Yes?
One Day sipo vizuri kwa sababu vitu ambavyo nilikuwa natarajia na nilivyoona viko tofauti.
Yeah.
Kwanza inaonyesha kama mna hela.
Yes.
Kwa sababu just imagine bodaboda mlizotumia, gharama mlizozifanya ni kubwa. Na mpaka sasa kama watu wanasikia muziki hapa ni kwa One Day ndo wamefanya.
Yeah.
Nakubali mpo vizuri, pambaneni zaidi. Ila mpo vizuri.
Yes. Labda tuende upande wa Giant, kama Giant bodyguard wako. Kaka, mambo vipi? Mbona poa kakaangu?
Ni kawaida yangu poa.
Yes, labda tungetamani kukuuliza kufuatana na ulivyovaa hicho kinyago, labda kimechukua shilingi ngapi?
Sio bei kubwa sana, 25,000 tu hii.
25.
Nimekiagiza da.
Ndo ambao ndo likiagiza 25 ikakufikia hapa.
25 na kila kitu 25 ikaenea.
Yes, na labda tungetamani utubie siri, labda lini bosi wako aliingia hapa kambini Nyarugusu?
Bosi wangu kwanza ni mtu ambaye anaingia kimya kimya, sio mtu ambaye anapenda mambo ya kiki kama watu wanaingia wanafikiria wapo kwenye masherehe ya uzazi.
Yes.
Sasa sisi mambo yetu yanaenda kimya kimya sana, haija hata na wiki mbili au mwezi mzima kabisa.
Na yes, na ndo maana tulijua kama alikuja kimya kimya, watu wakupata taarifa, ndio maana nikakuulizia alikuja tarehe gani.
Yaani kama wiki mbili au wiki tatu hivi nadhani. Kwenye tarehe siwezi kukumbuka tena kwa sababu sikuweka maanani sana, lakini haijachukua mwezi.
Yes, na unajisikiaje sasa hivi uko na bosi wako unatembea kila maeneo ambayo yeye atakuwepo?
Ya, kwanza najisikia furaha sana maana yeye, yaani bila yeye sipati hela. Kwa hiyo yeye ndio hela yangu. Yeye na yeye ndio ugali wangu. Kwa hiyo natakiwa nifurahi sana ninapokuwa naye.
Yes.
Ya.
Hivi kwa mfano anasafiri unabaki huku uwaga na kulipa au vipi?
Yaani ujue mimi nipo kwenye mkataba.
Yeah.
Sipo kama wale ambao wanakodiwa. Kwa hiyo hata yeye akiniacha, ananiachia majukumu ya kikazi ya huku.
Yes.
Ya, ni mtu ambaye atembeagi mwenyewe. Hata mimi nikibaki anatembea na watu wengine.
Okay, baki unatembea na watu wengine.
Anatembea na watu wengine, alafu mimi nabaki kwenye majukumu yake aliyoniachia.
Yeye sasa. Hiyo inakaaje? Yeye akienda anatembea na watu wengine afu wewe unabaki, kwa nini usiende naye?
Ya, ndio maana nakwambiaje, nikibaki mimi sibaki kula bata.
Yeah. Yes.
Nabaki na majukumu ambayo mengine mfeja ameniachia. Kwa hiyo bado kazi inakuwa inaendelea tu. Ndio maana nakwambiaje, mimi nipo kwenye mkataba, kwa swala la kulipwa alipo pale pale.
Yeah. Yes. Labda tuende kwa upande wa Follow Bugatti mwenyewe, kuna swali limekulenga kuhusiana na bodyguard wako. Hivi blaza waga unajisikiaje ukimwacha bodyguard wako kwenye majukumu ya ambao unamwachia huku Nyarugusu afu unaenda peke yako?
Kwanza mimi sipendagi kutembea bila yeye.
Yeah.
Lakini kwa sababu kufuatana na mazingira inakuwa takiwa tu nimwache, kwa sababu hapa nyumbani kwa nyumba yangu mimi sina mtu wa kumwachia tofauti na yeye.
Yeah. Yes.
Na mdogo wangu na wadogo zangu, lakini wana majukumu yao tofauti na yeye.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni nyumba yangu natakiwa iangalie, kuna vitu mle ndani vya thamani.
Yeah.
Mimi na makompyuta na makamera na vitu vingi ndani mwangu natakiwa viangalie.
Yes.
Isitoshe sala la ujenzi la cement na vitu vingine, kuna waandalizi, kuna makochi wanatengeneza, kuna vitanda, vyote vile anatakiwa angalie, maana mimi sipo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikisema twende wote, msimamizi akiviangalia huko atakuwa hayupo. Wadogo zangu wanakuwa kwa majukumu yao, kuna mmoja anatongoza, wengine wako busy.
Ndiyo.
Kwa hiyo natakiwa aangalie vile vile vitu.
Yeah.
Kule kwa nitakuwa niko na wasanii wangu wengine pia, kuna mazingira nitakuwa na uhitaji wake, lakini labda naweza nikafanya kwa mazingira mengine, lakini huku kuna vitu muhimu sana alitakiwa ifuatilie, ndio maana nilimwacha.
Yeah.
Lakini raundi nyingine sina imani kama nitamwacha, kwa sababu nitakuwa nishakili kila kitu.
Yes. Yeah.
Yeah.
Labda blaza, tungetamani kukuuliza changamoto ulizokutana nazo kwenye safari yako ambayo umekuja siku hizi.
Yaani changamoto kubwa tu ni kupoteza simu, yani simu yangu kuvunjika kufuatana na ajali.
Yeah.
Maana muda narudi hivi mimi natembeaga usafiri wa bodaboda kwenda na kurudia.
Yeah.
Bodaboda zangu waga zinanipeleka na kunirudisha. Kwa hiyo bodaboda ambayo alikuwa ananirudisha tulipataga ajali njiani, tunatoka tunakaribia kutoka Mkuti tunaenda ndani sehemu nyingine, tukawa tumepishana na lori.
Yeah.
Kwa hiyo tulikwepa, lakini tuliingia kwenye mfereji, simu ikawa imegonga kwenye lami, bodaboda ikaja kapitia, simu ikavunjika.
Yes.
Kwa hiyo nikawa nimekuja hivyo na huzuni, simu haiwaki na kingine. Lakini kwa mimi ni mtu ambaye siwezi kukosa kupatikana tu.
Yeah.
Nilikuja nikaweka line yangu kwenye simu ya bodyguard wangu, kwa na napatikana kupitia simu ya bodyguard wangu.
Yaani kwa sasa hivi hana simu ndio tuseme.
Basi, yani mimi sijawa na simu ila muda mrefu, muda sio mrefu nitapata simu.
Yes.
Yeah.
Labda blaza, tungetamani utubie siri kidogo huko ambapo ulipoenda ulikutana na vitu gani vigeni kwako?
Ya, kwanza ni wasanii wa pale.
Yeah.
Wasanii wa pale wako tofauti sana wasanii wa hapa, kwa sababu wanajua thamani ya mtu, wana heshima.
Yeah.
Kitu kingine inachanganya mji mkubwa wa Kigoma kama ule, hakuna TV za live.
Yeah. Yes.
TV ambayo inakuja kwa kamera hakuna.
Yeah.
Kwa hiyo nawashauria kama One Day Yes, siku moja mkijitoa ufahamu tu muweke kampuni nyingine yenu Kigoma pale mjini, itakuwa ni vizuri.
Yes. Yes.
Kwa sababu yani kule redio zipo kule ni redio za kusikiliza, hiyo Joy, hiyo sijui redio gani, zote ni kwa ajili ya kusikiliza.
Yeah.
Main FM hizo ni kwa ajili ya kusikia tu live, hakuna video.
Yeah.
Kwa hiyo mkienda kujiwekeza kwa ajili ya media tour za mtaani 1 2 3, mtakuwa mnakili sana, mtakuwa mnaweka mabadiliko Kigoma.
Yes.
Kwa Kigoma media kama hizi hazipo, na vitu nimevimisi sana kutoka kwangu.
Yeah.
Maana vitu kama vile nilikuwa sivionagi Kigoma.
Yeah.
Labda blaza, tungetamani kuweza kuhusiana na kazi ya muziki ambayo ushakufanya muda mrefu hapa kwetu Nyarugusu Camp, kufuatana na faida na changamoto ambazo huwa unazipitia kila mara kwenye muziki na faida ambazo unazipata kupitia muziki wako. Ushapata faida ngapi ama kitu gani cha gharama kwenye muziki wako hapa kwetu Nyarugusu Camp?
Faida ni nyingi.
Yeah.
Kwanza sasa hivi na watoto takriban watatu, ni faida ya muziki.
Yes.
Yaani mimi kisa kuwa star, wanawake walinipenda sana.
Yeah.
Na nilizaa na wanawake kwa sababu ya muziki.
Yes.
Ni faida mojawapo ambao sidhani kama tapataga zaidi ya hiyo.
Yeah.
Pia nina nyumba, kwenye muziki wangu umenijengea nyumba mbili.
Yeah.
Pale kwa bibi na nyumbani kwangu, na ua pia. Isitoshe yani kuna kitu siwezi nikakikosa kwa ajili ya muziki, ndio faida zangu kwenye muziki.
Yes.
Navaa vizuri, vitu vya gharama kwa sababu ya muziki.
I see.
Ndio vitu ambavyo najivunia kwenye muziki. Kwa changamoto zingine zipo tu kwa sababu mimi ni binadamu sijakamilika.
Yeah.
Kwa matatizo ni mengi, maana mimi ni mtu ambaye na familia. Kuna muda mtu wangu atahitaji hiki, muda huo nakuwa sina, lazima nione kama changamoto. Mstopisheni wadogo huyo hapo, pita huyo hapo.
Yes. Yes, bado tuko pale pale na tunazidi kushuka na maandiko, na hapa ndo tunakwenda kuelekea kileleni ambapo mlikuwa natamani kufika, na Diju kama Diju nazidi kufanya makeka kama hivyo, na hapa niko na Follow vile vile na bodyguard hao, tuendelea kufanya mambo makubwa. Sasa kaka, ningetamani kujua zaidi kuhusiana na muziki zako ambao ushawahi kufanya. Hivi ni director gani ambao unasema wewe ni msumbufu kabisa hapa kwetu Nyarugusu Camp?
Madirekta wote ni wasumbufu.
Yeah.
Kwa sababu hakuna director ambaye sio msumbufu, kwa sababu kila director anakuwa msumbufu kufuatana na kitu chake kikubwa.
Yeah.
Kwa madirekta wote nawaelewa, lakini kuna director mmoja simuelewagi sana.
Yes.
Ni Spy.
Bye.
Simuelewagi sana kwa sababu anaishigi kama chawa chawa hivi. Ila wote wanafanya vizuri, lakini simuelewagi sana. Spy ukiangalia ngoma za watu wengine anafanya vizuri, lakini ngoma za mimi hafanyi vizuri.
Yeah.
Ndio maana kuna muda waga simkubali. Tena akisikia abwelwa bibi, akisikia ajua amebwelwa.
Yeah. Na labda unahisi ni kitu gani ambacho kinamfanyaga Spy asifanye ngoma yako kwa uhakika au kwa uhalali zaidi?
Yaani anaishi kinafiki, yani aishi kama shooter.
Yeah.
Shooter anakuwa msanii, anakuwa shooter wa kila msanii.
Yes.
Sasa yeye akiishi kama shooter wa msanii anakuwa anakosea.
Yes.
Maana hata mimi nilikuwa na Sebastian ajaribu kuishi kama shooter wangu, lakini mwambia bro hapana.
Yeah.
Unatakiwa kuwa shooter wa kila msanii. Na alikuwa anafanyia kila msanii vizuri.
Yeah.
Yeah.
Kwa director ambao waga umuelewa ama akuagi anafanya kazi zako vizuri ni Spy Mkorofi.
Spy waga simkubali yani.
Labda tuende upande wa maproducer nao, ni producer gani ambao waga haumuelewi kabisa, waga anakufanyia mambo ambayo hujafurahia?
Yaani mimi wa producer wa kambini wengi waga siwaelewagi sana kama producer Source ambao nilikuwa nafanya naye.
Yeah.
Maana tukienda kwa Alex, Alex ni kazi zangu takriban 10 ziko pale hazijakuwa free, hazijatengenezwa.
I see.
Kwa maproducer kambini kuna producer wakubwa wazuri ambao wanafanya vizuri wakishikwa, lakini hata wakiwashika wanakuwa wakushikiwe msanii, kuna mtu anakuachia, wanakuchukulia kawaida kufuatana na support unaowafanyia.
Yeah.
Kwa producer hapa kijuaga thamani ya wasanii watakuwa wanafanya vizuri. Si waongelee kwa ubaya, ila nawatengeneza kama producer wetu.
Yeah. Yes.
Yeah.
Labda tungetamani hata kaushauri kidogo kwa madirector na maproducer hivyo hivyo pia.
Wanatakiwa wafanye kitu kwa ajili ya kupata connections nje.
Yeah.
Wasifanye kwa ajili ya watu wengine tu, ili kwa ajili ya mimi ni mimi tu, hapana.
Yes.
Wafanye kizuri ili mimi kizuri changu nikikifikisha sehemu wale watu wamtafute kufuatana na kile kizuri alichonifanyia mimi.
Yes.
Waishi kwa ajili ya kutegemea kazi, wasitegemee watu.
Yeah.
Yeah.
Yes, upande wa kazi kaka, tungetamani kujua na kufahamu future ambao unaiandaa kwa hapo mbele. Hapo mbele unatamani kuja kufanya vizuri kama msanii gani hapo kwetu Tanzania?
Yaani hapa Tanzania sina nani na msanii yoyote ule, ila mimi sana nalenga wasanii wengi wengi sana nje tofauti na Tanzania.
Yeah. Yes.
Ila pia Tanzania kuna wasanii ambao naweza nikawa waangalia kidogo, ila siangalii sana.
Yeah.
Ila naye ndo huaga naangaliaga wasanii baadhi, ingawa siwezi nikawafuata sana kivile. Ila kama Rema ni msanii huaga namkubali sana.
Yeah.
Yaani Rema huaga ni msanii yani huaga namkubali sana sana. Na kuna muda huaga natamaniki kuwa kama yeye. Lakini kwa sababu tu mazingira hapa nyumbani kwetu ni magumu.
Yeah.
Yeah.
Yes, na kuna tetesi ambayo ilikuwa ina trend sana mtandaoni na ni tetesi kubwa ambayo ilisumbua mtandao sana. Leo kama Zari nimekutana nayo na ni swali ambalo siwezi nikamaliza kipindi sijakuuliza swali kama hili. Kuna video fulani uliwahi kuingia nikakuta comment inaandika kuwa nani Brother Follow anajua kuimba lakini ajitumi kama Nyago Man anavyojituma. Unachukuliaje hiyo kaka?
Ya, lazima mtu aseme.
Yeah.
Kwa sababu yeye hayupo akilini mwangu, kwa anaongea kile anachojisikia kuongea.
Yes.
Kama mimi nikija kusema hapa One Day TV ni TV nzuri lakini hawajitumi kama TV zingine.
Yes.
Kwa sababu mimi ndo nimeamua kuongea, lakini nyinyi si mnajua mnajituma.
Yeah. Yeah.
Kwa mtu wa akili zake akishalewa, akishajitoa kwa akili zake za kisenge anaamua kuongea anachojisikia.
Yes.
Kwa mimi siwezi nikamkompani mtu kuongea wala kumkosea mtu kusema ameongea, hapana. Mimi nimezaliwa nilikuta watu wanaongea na nitakufa nitachaga watu wanaongea.
Yes.
Kwa mimi nimezaliwa kupambana, nyota yangu ni library. Kwa Sina mbaya, waongee tu, mimi nasikia tu ni raha.
Yeah.
Kwa sababu kuongeleka mtandaoni ndio kitu kizuri kwa msanii.
Yes.
Yeah.
Unatuandalia collab gani kubwa ambayo itakuja kutikisa kambi hapo mbele au mwezi wa 8 au mwezi na kaji?
Mimi naomba tu watu wanipe macho.
Yeah.
Mimi sijisikii kupoa, najisikia kuandaa vikubwa.
Yes.
Kwa nahisi muda wote ni one day yes.
Yes.
Yaani muda wote itakuwaga siku moja fresh.
Siku moja fresh, yes.
Kwa kuna one day yes, yaani kuna siku watakubali.
Yaani ipo siku tu watu watasema ndio kaka amefanya kazi.
Ipo siku tu ya watu watakubali yes, kumbe hapa, kumbe udogo yumo. Kama jinsi muda hapo nyuma alikuwa anajua mimi nimo.
Yeah. Yes.
Kwa wanipe macho tu.
Kwa ndo unaanza sasa moto tena unakuja ule ule.
Yeah, nahisi nimekuja kuwakilisha.
Yes.
Yeah.
Na kuna watu ambao walikuwa wameshakumisi sana, mashabiki zako na mashabiki wa One Day Yes TV kwenye TV zetu ulikuwa uonekane sana, wapi hata hai kidogo.
Yeah, wote One Day Yes mimi nawakubali na walove sana. Kitu ambacho nitawaomba tu wasikose kusubscribe One Day Yes kwa sababu ni TV nzuri, wana matukio, afu wanajua kulipa wasanii kwa ajili ya kuandalia mandhari.
Yeah. Yes.
Maana najikuta msanii wa kipekee kualikwa na One Day kwa sababu walichokifanya ni cha tofauti sana, kwa sababu nilikuwa sijaifanyaga hivi.
Yeah.
Nishakaenda sherehe nyingi, lakini mara ya kwanza kuwekwa sehemu nzuri, kuandaliwa mazingira kwa ajili ya kufanyiwa nafasi ya kuperform.
Yeah.
Ndio kitu ambacho nawakubali. Kwa hiyo nitaomba TV zingine zikopi hapa, itakuwa ni kitu kizuri.
Yes.
Yeah.
Asante sana kaka. Labda nisimwache na kakaangu upande wa pili huku Giant Bodyguard Follow, nisimwache bila kutoa neno la mwisho kwa TV ya One Day Yes TV, TV pendwa hapa kwetu Nyarugusu Camp Chechenia hapa. Kaka, ningeomba neno moja kwa watu wale ambao wanajifanya mabodyguard wa kukodiwa na mashabiki wa One Day Yes.
Kwanza mashabiki wa One Day TV Online wazidi kusubscribe, like na comment channel yenu pendwa ya One Day TV Online. Na upande wa mabodyguard wanaokodiwa natakiwa wafuate njia, yani sasa hivi wafuate njia yangu.
Yes. Yeah.
Japokuwa niliwakuta, lakini namba moja ni mimi sasa hivi. Kwa sababu gani? Nimekuja kuonyesha mafanikio ambayo wenyewe walikuwa hawategemei.
Yes.
Kumbe kupitia gym na kupitia muonekano wangu kuna mafanikio mengine ambayo yapo. Kwa hiyo wanatakiwa sasa hivi wote ambao wanajua wanakodiwa wafuate njia zangu mimi Giant.
Yeah.
Ya wache kukodiwa kodiwa, waingie kwenye mikataba na wasanii.
Wafate nyayo za Giant. Okay, bwana bodyguard ambao unakodiwa fuata nyayo za Giant, na kama alivyowashauria na pia na kaka Follow Bugatti ametoa mashauri kwa ma director pia na kwa ma producer kama hivyo ni Diju kama Diju nilikuwa nazidi kufanya makeke na hapa ndo kileleni kwenyewe ndo tumefika kama hivyo. Nyuma kamera director Sake, kama huja subscribe fanya subscribe, ku like na comment channel yetu ya One Day Yes TV. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.